Hizi ni taharuki za mkumbo. Kuna baadhi ya watu katika maumbile anaweza kajikuta akipata hofu, ikimjaa hofu kabisa, anaanza kuhisi kweli maumbile hana, lakini kumbe yapo maskini. Ukishagundua watu wanazungumza wamepoteza nyeti halafu sio hapo mtaani, jiepushe nao, endelea na maisha yako. Lakini kiwezekano ukiona kuna taharuki inayoweza kufanyika na kuleta uhalifu, maana humo baadaye utatokea uhalifu. Wakati mnapambana kuhisi mnamdhuru mtu ambaye nyeti imepotea, kumbe ni kundi la watu limeamua kutengeneza hivyo, wataanza kuvamia vitu vya watu na kuiba. Toa taarifa katika vituo vya polisi vilivyo karibu na wewe ili ukasaidiwe, kwa sababu wanaofanya hayo wengine wana malengo yao. Unajua, ni bahati mbaya kwamba dunia hii tulipofikia kila mtu anatafuta jina kwa sura yake. Na ni bahati mbaya kwamba hususan nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ni sehemu ya watu ambao wameanza kujifunza kupendekeza kila muda waonekane kwenye kioo, ambapo hayo mambo huwa yanahitaji utaratibu. Sasa kwa kuwa hili jambo tumeshakubaliana kwamba ni taharuki na haliko vizuri katika jamii na limesha athiri watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha kwa kupigwa wakihisiwa kweli wamepoteza nyeti ya mtu. Sasa ni bora mimi na washauri au content creators waachane na hiyo content, waanze na content zingine, lakini isiende katika mfumo huo, maana kuipeleka hivyo ni kuendelea kusupport.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako pendwa kabisa, au sio bwana? Na imani kabisa unafahamu kinachoendelea kwenye mitandao, hasa hizi taharuki ambazo inasemekana kwamba mambo ya kuchukuliwa nyeti, mambo yalianza huko Sumbawanga, sijui Tabora, sijui wapi na wapi, na juzi tuliona hapa Dar es Salaam maeneo ya Kimara huko mambo tuliona kuna kijana moja anashambuliwa pale kwamba sijui amechukua nyeti za mtu sijui na nini. Sasa baada ya kuona mambo yako hivyo, hizo taharuki za kuchukuliwa nyeti mtandaoni, nikaona nifike hapa kwa Mfalme Dr. Fadhili ambaye yeye ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni katika himaya ya Nyarutambwe Manyovu, Kigoma, Tanzania, ili na yeye azungumze ama atoe maoni yeye kama dokta wa kliniki ya Father Gate, nini ambacho amegundua na ameona nini ama ameshtuka kiasi gani baada ya kuona clip mtandaoni zikiwaonyesha vijana wakilalamika kwamba wamechukuliwa nyeti, na kama hivyo tumeona mikoani huko kuna baadhi ya watu wameuawa ikisemekana kwamba wameshambuliwa baada ya vijana kulalamika kwamba wamechukuliwa nyeti zao. Sasa yeye kama dokta na imani kabisa ameona na atazungumza machache. Kwa hiyo mtazamaji, ningependa twende moja kwa moja ili tuweze kumsikiliza Mfalme Dr. Fadhili anazungumza nini kuhusu hayo mambo ya taharuki za kuchukuliwa nyeti kwenye mitandao, na imani wengi mnaona, au sio bwana?
Kwamba inafika hatua unamshika mtu bega kwamba unabaki na nyeti zake. Hapana. Mimi kama kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, hilo jambo nami nalikemea, na nieleze tu Watanzania wenzangu, msifuate taharuki za mkumbo. Hizi ni taharuki za mkumbo. Kuna baadhi ya watu katika maumbile anaweza kajikuta akipata hofu, ikimjaa hofu kabisa, anaanza kuhisi kweli maumbile hana, lakini kumbe yapo maskini. Na ndio maana naeleza wazi kwamba hivi vitu vipuuzeni, maana nimesikia sijui Kimara, nimesikia sijui Dodoma barabara ya 7, nimesikia huko Burundi, nimepewa taarifa huko Rumonge, huko Bujumbura, nimepewa taarifa Kenya kwamba hilo jambo lipo. Ni taharuki ambayo si Tanzania pekee. Mimi kama kiongozi wa kimila ninafahamu na taarifa ninazo, lakini itoshe tu kueleza wazi kwamba hizo ni taharuki. Kuna baadhi ya vijana wameamua kutengeneza upotofu, pengine kwa kutumwa na waganga waeneze huo upotofu ili watangaze mambo yao kwa wepesi. Lakini mimi kama kiongozi wa kimila niwaondoe hiyo hofu, niwatoe wasiwasi. Hakuna uchawi wa namna hiyo unaotumia kugusana tena hadi sokoni, hadi kwenye halaiki ya watu, kwamba mtu anapoteza jinsia. Na ikiwa itaonekana kuwa hayo mambo yapo, Serikali zipo, hospitali zipo, japo ni mambo ya mila. Hospitalini kuna mashauri, unaweza ukafika ukashauriwa, lakini siende tu ukazungumza kitu ambacho haujaona, baadaye kinaweza ukaulizwa ushahidi wa jambo hilo ukakosekana na ukajikuta hakika umekuwa sehemu ya waliotengeneza taharuki isiyo ya msingi.
Okay. Wewe ni dokta na muda mwingi umekuwa ukifanya huduma za kuhudumia watu kupitia kliniki yako ya Fathergate. Kwa mara ya kwanza unapata hizi taarifa ama kuona kwenye mitandao kwamba si Sumbawanga, si Dodoma, si wapi. Ulitumia muda gani kutafakari kwamba haya mambo ni ya kweli ama si ya kweli?
Mtangazaji, kama nilivyokueleza, mimi haya maisha huwa ni maisha yangu, na ndiyo maana unaweza kukuta kwamba ninayo kliniki kwa namna ya sayansi, lakini pia ni kiongozi wa kiroho jadi, asili na utamaduni, kwa namna pia ya tiba zinazohusika na uwenyeji, kwa namna ya uganga wa kienyeji, maana ni sehemu ya package katika yale yaliyo fani yangu. Nikueleweshe tu wazi kwamba jambo hili mimi hata sikutaharuki sana, ni upepo tu, yani taharuki tu ambayo watu wameamua waifanye tu penginewe kwa ya kwao, na ndio maana nikaeleza wazi kwamba yumkini kuna baadhi ya waganga wa kienyeji wanatamani kupitia njia hiyo kupata yani kupata watu kwa lugha nyingine.
Okay, yani kwamba labda kuna waganga ambao wanatuma vijana kuingia mtaani kufanya hivyo.
Hayo mambo nimeyakuta katika nchi za Kenya, nimeyakuta katika nchi za Msumbiji. Waganga wanatengeneza watu, inaonekana anakuja kukuibia, halafu inaonekana amenaswa na dawa, halafu inaonekana wanaenda mpaka vituo vya polisi. Lakini mimi nilivyofika nikaambia polisi, hapana, wakati mwingine mwe mnatuomba ushauri kwamba haya mambo haya yanatengenezwa hayako hivi, nguvu zinazotumika haziko hivi, yani nguvu za jadi, asili na utamaduni zinazoweza kuonya kwa wahalifu haziko hivi, ila mengine mnaamua tu kutengeneza kwa sababu ya kutengeneza taharuki, na wakati hawa wanaotengeneza nao taharuki si waganga hata wenye nguvu hizo, ni mambo wametengeneza tu ili waweze kuchukua fedha za watu kwa namna ya udanganyifu.
Kuna baadhi ya vijana ukikutana nao tayari wana rubber band, wana pini, ina maana kwamba wameshaamini kwamba haya mambo yapo.
Kuamini au kuto kuamini ni jambo la kawaida katika jamii, na ndio maana mimi kama kiongozi wa kimila nawaondoa hofu kabisa, wasiwe na mashaka yoyote. Sasa pini ni chuma ambayo kimeandaliwa na mzungu kwa namna ya kuwa katika mfumo ule kilivyo. Rubber band ni namna ya mzungu aliyoandaa kwa ajili ya kutengeneza kemikali fulani fulani mpaka ikatokea rubber band. Yawezaje kuwa zuio kwa nguvu ambayo imetoka kwenye nature? Kwa hiyo ni kitu tu ambacho watu wameamua kutengeneza taharuki, labda pengine tu ili waweze kuuza vitu hivyo au waweze kuwagawia vitu hivyo kwa malipo fulani ili wajitengenezee kipato.
Okay. Labda umegundua nini baada ya kuona baadhi ya watu tayari wameshauawa, si na nini? Kuna watu wameshauawa.
Ndio maana nikasema hiyo inaitwa mass hysteria. Mass hysteria ni namna ya taharuki ya kijamii ambayo ikishaingia inahitaji viongozi wenye nguvu waendelee kuwajulisha wananchi ukweli ulivyo. Niendelee tu kuwashukuru jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi la polisi. Nimesikia pia naye akizungumza kwamba hapana, jitahidini mwachane na hizi taharuki, kwa sababu tumejitahidi kufuatilia kwa kina na tumebaini wazi kwamba wale wanaozungumzwa kwamba hawana nyeti wanazo. Unajua, ndio maana nakwambia kuna makundi mengine yanaweza akaandaliwa hata watu 50, hata watu 100, kwa sababu kitakachofanyika palipo na watu 10 wakiwa wanara kwao wakaaminishwa kwamba huyu amemgusa huyu na nyeti imeondoka na wamepanga la kwao moja, maana yake hata 80 au 100 wengine watafata mkumbo huo, huku wakiwa wanaona wazi kwamba ni ukweli, kumbe si ukweli, ni watu wanaya kwao. Na niendelee tu kushukuru jeshi la polisi Tanzania, wameeleza kupitia msemaji wao kwamba wamejiridhisha pasipo shaka kwamba haya mambo ni upotofu, kwamba wamewakamata wale waliodai kwamba nyeti wamepoteza, lakini wamekaguliwa na mamlaka zinazohusika, imebainika wanazo, Zipo.
Nyeti zipo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tu niweze kuondoa hofu wa Tanzania, niweze kuondoa hofu duniani kote, wale ambao wana mashaka hayo waondoe hayo mashaka, kwa sababu hayako hivyo wanavyozungumza.
Okay. Nimeona kuna jamaa mmoja amecomment akasema kwamba sasa itakuwaje mambo yakiondoka itakuwaje sasa?
Ndio maana nikasema hizo ni comment tu na sehemu ya hofu yake ndio ile tunazungumzia wazi kwamba ni ushirikina usio na msingi wowote katika maisha. Naam.
Sawa. Kwa sasa hivi hata ukipita mtaani kila mtu anakupiga macho, wana huyu bwana si na nini na nini, mitaa mbalimbali ukipita watu wanaanza kukuhofia kama labda wewe ni mgeni wa mtaa huo. Hizi attention za watu kuhofia watu unazungumziaje?
Kama kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, nimeeleza wazi kwamba waache mambo hayo mara moja. Na ninapoeleza hivyo nina maana kubwa. Hayo mengine waelewe tu kwamba kuna baadhi ya makundi sio waaminifu. Maana mwisho wa siku tutaanza kuchukiana, tutaanza kushindwa kuombana moto mwisho kwa sababu ya jambo linalofanana na hilo.
Okay. Kwa mfano labda ikitokea Mfalme Dr. Fadhili umeenda dukani labda kununua maji, ghafla akatokea mtu akakugusa bega, utachukua hatua gani?
Ni bahati mbaya kwamba hata mimi mwenyewe mwili wangu ulipo sipajui, kwa hiyo hata mashaka yangu hayawezi kuwepo. Lakini hata kama ingekuwa ndivyo, mtu akinigusa bega sana nitahisi ni utani, kwa sababu najua mimi ni kiongozi wa kimila ambaye ninasimama katika masuala ya kiroho, katika misingi ya kiroho kwa dunia yote. Sasa wengi wanaonifahamu mimi siwajui, kwa hiyo pengine nitahisi labda ni rafiki tu au ni mtu ambaye amekuwa mfuasi wangu na amekuwa akifuatilia taratibu zangu, amependekeza tu kunitania hivyo, lakini siwezi kuwa na mashaka kwamba pengine atakuwa amenifanyia jambo litakalonifanya nyeti yangu ikosekane.
Okay.
Naam.
Washauri vijana ambao wanajichukulia hatua mkononi wakiguswa ama wakiona kijana anakimbizwa tayari na wao wanafuata mkumbo kwa ajili ya kumshambulia yule kijana.
Ndio maana nikafafanua wazi kwamba kuna wengine huwa wametumwa na waganga ambao ni feki, kwa namna ya waganga matapeli, kutengeneza makundi ili ionekane yule anayepigwa amehudumiwa na mtu fulani au atahudumiwa na mtu fulani. Sasa ningeshauri tu wale ambao wako mitaani, ukishagundua watu wanazungumza wamepoteza nyeti halafu sio hapo mtaani, jiepushe nao, endelea na maisha yako. Lakini kiwezekano ukiona kuna taharuki inayoweza kufanyika na kuleta uhalifu, maana humo baadaye utatokea uhalifu. Wakati mnapambana kuhisi mnamdhuru mtu ambaye nyeti imepotea, kumbe ni kundi la watu limeamua kutengeneza hivyo, wataanza kuvamia vitu vya watu na kuiba. Toa taarifa katika vituo vya polisi vilivyo karibu na wewe ili ukasaidiwe, kwa sababu wanaofanya hayo wengine wana malengo yao. Unajua, ni bahati mbaya kwamba dunia hii tulipofikia kila mtu anatafuta jina kwa sura yake. Na ni bahati mbaya kwamba hususan nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ni sehemu ya watu ambao wameanza kujifunza kupendekeza kila muda waonekane kwenye kioo, ambapo hayo mambo huwa yanahitaji utaratibu. Sasa kwa kuwa hili jambo tumeshakubaliana kwamba ni taharuki na haliko vizuri katika jamii na limesha athiri watu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamepoteza maisha kwa kupigwa, wakihisiwa kweli wamepoteza nyeti ya mtu. Sasa ni bora mimi na washauri yao content creators waachane na hiyo content, waanze na content zingine, lakini isiende katika mfumo huo, maana kuipeleka hivyo ni kuendelea kusupport jambo hili ambalo ni upotofu katika jamii zetu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.